Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kuelewa kuwa kubadilisha betri ya Surface Pro 7 sio kazi ngumu, lakini inahitaji uangalifu. Kwanza, hakikisha una vifaa vyote vilivyohitajika: screwdriver ya nyota, screwdriver ya kawaida na betri mpya inayofaa. Unaweza kununua betri mpya mtandaoni au kwenye maduka ya vifaa vya elektroniki. Kabla ya kuanza, fanya uchunguzi wa bure kwenye kifaa chako kwa kutumia programu ya Microsoft ili kuangalia hali ya betri. Pata huduma ya kuchukua nyumbani ikiwa huwezi kufika kwenye duka. Sasa, fuata hatua hizi. Zima Surface Pro 7 na uondoe nyuzi zote za umeme. Tumia screwdriver ya nyota kufungua screws zilizoko kwenye nyuma ya kifaa. Hakikisha unaziweka kwa usalama ili usizipoteze. Taratibu panda kifuniko cha nyuma, ukihakikisha huumizi nyaya zilizo ndani. Utakutana na betri ambayo inahitaji kubadilishwa. Kuondoa betri ya zamani, angalia screws zinazoshikilia betri mahali pake. Ondoa screws hizo na kisha panda betri ya zamani kwa uangalifu. Ni muhimu kuangalia mwelekeo wa betri mpya ili iweze kuunganishwa vizuri. Baada ya kuweka betri mpya, weka screws zote kwenye nafasi zao na hakikisha zimefungwa vizuri. Rudisha kifuniko cha nyuma na uweke screws zote za nyuma. Zima kifaa chako na uunganishe kwenye chanzo cha umeme. Subiri kwa dakika kadhaa ili kuhakikisha betri inachaji. Baada ya kuchaji, zima kifaa chako na uanzishe upya ili kuhakikisha kila kitu kinafanya kazi ipasavyo. Kumbuka, huduma ya kubadilisha betri inaweza kuwa na gharama tofauti kulingana na sehemu na mtoa huduma. Kawaida, bei za kubadilisha betri za Surface Pro 7 zinaweza kuwa kati ya shilingi 10,000 hadi 20,000. Hakikisha unapata huduma inayotolewa na wataalamu ili kuhakikisha usalama na ufanisi wa kifaa chako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.